Kwa nini ni jina la Mfalme Zumaridi ndio linaloponya na sio jina la Yesu?
Ndio ndio. Kwanza kabisa umeniuliza swali zuri sana ambao itawafungua Tanzania na dunia nzima kwa ujumla.
Mm.
Mimi kwanza kabla sijaanza huduma, mimi nilitokea nikiwa na miaka 9 kwanza, mtoto mdogo sana.
Mm.
Labda usinisielezee sana hayo.
Mm.
Lakini kwa habari ya jina, nilipewa jina usingizini nimelala na Mungu Baba. Mimi zamani nilikuwa naita Yesu kabisa kama kawaida.
Mm.
Hata video zangu za zamani zinasema jina la Yesu tu kama kawaida.
Mm.
Lakini baadaye Mungu Baba alikuja akanitokea mwenyewe kwa sauti nimelala usingizini.
Mm.
Akaniambia mimi nahitaji nikupe jina ambalo jina hilo mimi Mungu takaa ndani ya jina hilo.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nikasikia sauti niambia kuanzia leo utaitwa Zumaridi.
Mm.
Na hilo jina la Zumaridi mimi Mungu, mtu yoyote akiita jina la Zumaridi ameniita mimi Mungu.
Mhm.
Akanifafanulia kwamba mimi ni Mungu wa majira na nyakati.
Mm.
Nilifanya kazi na watumishi wangu wa zamani, nilimaliza kazi ndani yao.
Mm.
Nilifanya kazi na Kristo kwa hili jina la Yesu lilitembea sana duniani hapa. Lakini mimi Mungu baada ya kumaliza kazi na jina hili, nilimuonyesha mtumishi wangu mmoja maono ambaye ni Yohana katika kitabu cha Ufunuo.
Mm.
Nilimuonyesha mtumishi atakaye kuja kutawala tena. Umeona, na jina jipya. Ndio maana ikaandikwa pale kama nitakuja kwa jina jipya. Kitabu cha Ufunuo 3 limeandikwa jina kama atarudi kama mwizi, lakini atakuja na jina jipya.
Mm.
Na jina hilo atalijua yeye mwenyewe.
Mm.
Yaani jina likafungwa. Umeona?
Halikutajwa kwamba ni jina fulani.
Alikutajwa, alikutajwa, lakini sasa kwa sababu hilo jina alikutajwa, lakini Mungu sasa aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, huwa anafanya kazi kwa wakati na majira.
Mm.
Umeona? Kwa wakati saa na majira. Kwa mfano kama leo, nitoe tu mfano kwanza wa kimwili ndio niingie kiroho.
Mm. Mm.
Leo tuna Rais Mama Samia, ndio mtawala wetu anayetutawala mpaka sasa.
Ndio wa sasa. Mm. Mm.
Lakini kabla Mama Samia alikuwepo mtawala mwingine anaitwa Magufuli. Lakini kabla Magufuli alikuwepo nani?
Kikwete alikuwepo Mkapa.
Kikwete. Kikwete, Mkapa. Mkapa, Mwinyi, Mwinyi.
Mm. Nyerere.
Ehe.
Mm.
Kona katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo sasa. Mimi Mungu alivyofafanulia sasa.
Mm.
Kwanza hata mimi alivyoniambia Mungu kama nitahitaji nikupe jina hili, utumie jina hili. Nilishtuka kwa sababu mimi ufahamu wangu wote ulikuwa kwenye jina la nani? La Yesu.
Na Yesu.
Nikashtuka nikasema, hasa nitaanzaje kuliingiza hili jina na likaeleweke? Na Mungu akaniambia hili jina ndilo mimi Mungu nimekaa humu ndani ya jina hili.
Mm.
Na mimi Mungu nitafanya makubwa duniani mpaka watanishangaa kupitia jina hili.
Mm.
Jina la Yesu leo, nikaanza sasa kuambiwa na Mungu, usingizini nimelala.
Mm.
Jina la Yesu leo limefanyika kama biashara.
Mm.
Umeona? Yaani kuna watu ambao wanaita jina la Yesu lakini nyuma pazia anatumia Freemason. Yaani ana nguvu za giza kabisa.
Mm.
Yaani ana uchawi kabisa, yani uchawi wenyewe.
Mm.
Lakini hapa mbele anasema Jesus.
Mm.
Umeona? Anasema kwa jina la Yesu power, lakini ile power anayotoa pale sio power ya Mungu.
Mm. Mhm.
Ni power ya nyuma pazia ambayo ni ya kishetani.
Mm.
Lakini anaita jina la nani? La Yesu.
Na Yesu.
Kwa wale watu sasa alionao hawatajua, watajua kwamba huyu kweli nani? Ni kweli anatumiwa na Mungu. Sema anaita jina nani? La Yesu Kristo.
Mm.
Kwa hiyo ndipo Mungu akaniambia, jina langu mimi Mungu Yesu Kristo limechafuka sana duniani.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kama hivyo ndio Mungu akaniambia sasa nahitaji Zumaridi. Nakupa jina hili la Zumaridi. Hili jina ninaweka nguvu yangu yote ndani ya jina hili.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Na hii vita ambayo ninao mpaka sasa aliniambia mimi Mungu, kwa hiyo mimi ndio maana sioni shaka.
Mm.
Aliniambia utakuwa na vita kubwa sana kupitia jina hili. Kwa sababu ni jina jipya.
Mm.
Akaniambia Mungu hivi, hata kipindi ninamuinua Kristo duniani afanye kazi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Alikuta Kristo kuna majina kina Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu huko.
Ndio.
Umeona? Tayari ametawala duniani kwenye masinagogi.
Mm.
Kristo ndipo mimi Mungu nipo muinua nikampa jina la Yesu Kristo ili watu wote sasa wasiite tena majina ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Mm.
Waite jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alikuja na jina jipya na yeye kwa kizazi kile.
Ndio.
Alikuta watu kwenye masinagogi yao. Umeona, walete jina la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nini? Na Yakobo.
Yakobo. Mm.
Umeona?
Mm.
Mungu akaja kwa jina nini? Jipya la nani? La Yesu Kristo. Sasa amemaliza Mungu amemaliza kazi kwenye jina hilo la Yesu Kristo. Hapo alikuwa ananifafanulia yeye mwenyewe Mungu, yaani nimelala na niambia vitu vingi toka ananiambia.
Mm.
Amemaliza Mungu kazi na Isaka, kamaliza Mungu kazi na Yakobo, kamaliza kazi Mungu na Ibrahimu, kamaliza kazi na Abda na wote waliopita kule.
Mm.
Alipomaliza kazi nao Mungu, wote wakaenda katika ufalme.
Mm.
Wakafa sasa, kwenda mbinguni.
Mm.
Walivyoenda mbinguni sasa, kipindi wako duniani wanafanya kazi yao.
Mm.
Waliacha historia zao za kazi, waliacha wameziandika kwenye mawe.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile kazi sasa hivyo walizoziacha wameziandika kwenye mawe, zile kazi zao.
Ndipo sasa ule kizazi kipo kuja kuinuka kile kizazi kingine sasa.
Mm.
Walivyokuja kukutana na yale mawe, tayari mtu alisoma akajua kumbe kulikuwa na watumishi wa Mungu wanaitwa Ibrahimu na kazi zake ndio hizi hapa hivi.
Mm.
Tayari watu from nowhere wakainuka kwanza kufanya, wakainuka kwanza kufanya kazi ya Mungu, lakini Mungu hajafanyaje? Hajawaita.
Hakuongea nao au hakuwaita.
Hakuwaita wala hajawatuma. Kwa hiyo walikuja kuanza kufanya kazi baada ya kukuta historia za kina Isaya, za kina Musa, za kina nani.
Mm.
Wakainuka kufanya kazi, lakini Mungu hajawatuma. Ndipo Mungu sasa alipokuja kuangalia duniani, akaona watu wanapotea, wanachukua historia za watu na kuzifanyia kazi, ndipo akamtuma Kristo duniani.
Mm. Mm.
Sijani kama naeleweka.
Nakuelewa vizuri.
Alipomtuma Kristo duniani, Kristo sasa akaja na jina jipya. Yesu alikuwa ni Emmanuel. Kwa hiyo akaja na jina jipya na ufunuo wake mpya ambao Mungu amempa.
Ndio. Mm.
Lakini Yesu alivyokuja duniani alikuta masinagogi, makanisa. Anaposema masinagogi, makanisa.
Sinagogi ni makanisa. Mm.
Pia alikutana na masinagogi ambao ni makanisa, alikuta viongozi wa dini ambao hawajatumwa na Mungu, hawajatokewa na Mungu, bali walisimama kwa habari ya kutangaza, muona habari za Mungu kupitia yale mawe, ya zile historia zilizoandikwa kwenye nini?
Mm. Mm.
Kwenye mawe. Yaani tu from mtu unakuta tu wewe nisimame sasa ndio nimesimama. Unakuta tu kwamba kimeandikwa kitu hapa, sawa?
Mm. Mm.
Unapokusoma kile kitu, tena unachukua, unaanza kufundisha watu.
Mm.
Lakini Mungu hajafanyaje? Hajakuita, hajakwambia.
Kwambia. Mm.
Unaanza kukusanya watu, unaanza kuwapa habari sasa za Mungu, si Mungu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi Mungu baada sasa alivyoona sasa watu wanaangamizwa kwa design hiyo, maana watumishi wake wameshakufa hawako duniani, Agano la Kale.
Mm.
Akamuinua Kristo sasa katika Agano Jipya sasa.
Mm.
Umeona? Alipomuinua Kristo katika Agano Jipya, akampa jina la Yesu Kristo. Alikuwa jina lake ni Emmanuel.
Mm.
Akampa jina, akamtokea, ehe.
La Yesu.
Ndipo Mungu akaanza kufanya kazi na Yesu. Umeona? Kwa jina jipya sasa la Kristo.
La Yesu Kristo.
Jina jipya.
Mhm.
Kipindi kile ilikuwa jina jipya.
Mm.
Maana Yesu alikuta majina ya kina Ibrahimu nini huko.
Mm.
Na Yesu hakuwakuta hao, alikuta hata miili yao imeshakufa.
Mm.
Hawapo kabisa. Kwa walivyokuja na jina jipya sasa, wale viongozi wa dini wakamwinukia Kristo sasa.
Mm.
Wale viongozi wa dini ambao wamekuta yameandikwa kwenye mabango, wakaanza kuyafanyaje? Kuyatumia.
Ndio.
Wakamuinukia Kristo, umeona?
Mm.
Wakaanza kumuita sasa. Umeona kwenye vikao vyao wanamtukana, wanamdhihaki, umetuletea imani mpya.
Mm.
Unatuletea kitu ambacho sisi hatujakizoea.
Mm.
Unatuletea hivi. Yesu anawaambia nyinyi shukeni kwangu niwaweke huru, kwa sababu yeye ana kitu, ana Mungu wa kweli amekaa ndani yake.
Mm.
Anawaambia washuke wale Wayahudi, viongozi wa dini, wamsikize Kristo ili awape nini? Kitu kichoko ndani yake.
Mm.
Wakakataa, haiwezekani sisi kukusikiza wewe.
Mm.
Hawezi kutuletea sisi jina jipya. Hili jina wakaanza sasa kulipiga ile jina, hawataki.
Mm.
Wala mafundisho yako hatuyataki Israeli.
Hatuhitaji. Mm.
Wala hili jina hatutaki DNA.
Mm.
Yesu akawaambia jamani, kama mniamini mimi, aminini hata matendo yangu basi.
Mm.
Ambayo nayatenda, yaamini.
Mm.
Hawataki, mpaka akamsulubisha, mpaka akamuua, mpaka Mungu akamrudisha tena kwa mara nyingine, akafanya kazi lakini kwa kasi, yani alifanya kazi lakini kwa mvutano mkubwa kwa sababu ya jina jipya.
Wakamuua. Mm. Mm.
Yani limeingia jina jipya.
Mm. Jipya.
Wenyewe wale Wayahudi viongozi wa dini ambao hawana Mungu ndani, wamezoea Mungu wa Isaka na Yakobo, wakati Mungu ameshamaliza ndani ya Isaka.
Yakobo na Abrahamu.
Isaka yuko mbinguni, ameshakabidhiwa na taji la ushindi, ameshinda duniani.
Mm. Mm.
Wakati huo Ibrahim yuko mbinguni, ameshamaliza kazi duniani, ameshavikwa taji la ushindi, lakini sasa wao wanaangalia majina yaliyopita.
Mm. Mm.
Yesu akamaliza kazi yake, akawaachia mitume. Umeona?
Mhm.
Tutaenda tutafika paka kule.
Mm.
Akawaachia mitume kazi. Alipoachia mitume kazi, mitume wenyewe alifanya kazi kwa, yani kwanza kabla hajawaachia mitume kazi alikaa nao kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri, kila kiumbe ataokoka.
Mm. Mbinguni mkahubiri. Mm. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Mm.
Asipowaamini nyinyi atahukumiwa.
Mhm.
Wakatembea na jina la Yesu sasa mitume, kwa sababu kipindi Yesu yupo duniani walikuwa mitume alikuwa nao. Alikuwa anakaa nao, anawafundisha, akagawia ile nguvu aliyokuwa nayo kupitia mafundisho.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ile nguvu aliyokuwa nayo walitoa kwa Kristo. Maana Kristo alikuwa na Mungu ndani.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa wakaendelea kufanya kazi ya Mungu na wenyewe wakakamatwa wakati wa gereza.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Wakakamatwa Paulo mtume na Sila, kitabu cha Matendo ya Mitume 16 hapo.
Mm.
Walikamatwa kwa sababu ya kutangaza, kwa sababu ya kuponya.
Mm.
Kumponya tu binti mmoja alikuwa na mapepo, walivyomponya tu kwa jina la Yesu, Wayahudi wakainuka ambao ni viongozi wa dini, wakawakamata, wakawapiga.
Mm.
Viboko kama nilivyopigwa mpaka nikawa na alama hiyo. Mimi alama nimeipata kwa sababu ya kupigwa.
Wow.
Wakapigwa, wakashikwa, wakawekwa gerezani. Kisa hawataki jina la Yesu
Mhm.
lihubiriwe.
Ndio.
Umeona? Hawataki jina la nani? La Yesu lihubiriwe.
Na Yesu lihubiriwe. Mm.
Wakapigwa sana, wakawekwa gerezani.
Mm.
Bahati nzuri Mungu ni mwaminifu, gerezani wakatoka.
Okay.
Wakaendeleza, hawakoma.
Mm.
Kazi ya Mungu waliiendeleza.
Mm.
Wakawa wanawaita kwenye mabaraza, wanawakalisha viongozi wa dini hao, watu wanaanza kuwaambia, siwazuia hili jina.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini mnaendelea kuwa na hili jina?
Mm.
Tumewakataza kuhubiri hili jina na mnazidi kueneza mafundisho yenu Israeli, hatutaki.
Mm.
Wenyewe wanasemaje? Sisi hatuwezi kumtii mwanadamu, tunamtii Mungu.
Mungu. Mm.
Tutaendelea kuita hili jina mpaka kitaeleweka.
Mm.
Kweli mitume wa Yesu waliendelea kuita jina la Yesu, waliendelea kuita jina la Yesu mpaka hatua sasa Mungu alipokuja kumaliza kazi ndani ya mitume.
Mhm.
Umeona?
Ndio.
Alipomaliza Mungu kazi ndani ya mitume, mtume mmoja ambaye ni Yohana alionyeshwa maono juu ya kinachokuja mbele sasa duniani.
Mm. Mm.
Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo chote ni unabii.
Ni nabii. Mm. Mm.
Ndio maana watu wachungaji wengi hawakisomagi kitabu, maana ni kigumu na kiweza mwenyewe tu.
Mm.
Umeona? Akaonyeshwa kabla hawajaondoka, akaonyeshwa.
Mm.
Baada ya kuwa akaonyeshwa, Yohana akaambiwa njoo nikuonyeshe huko. Akapelekwa mpaka juu mbinguni.
Mm.
Yohana katika usingizi.
Mm.
Akakuta mtu amekaa kwenye kiti. Umeona? Ambaye sasa anakuja kufanyaje? Kutawala dunia.
Tawala. Mm.
Sababu Mungu amemaliza kufanya kazi na nani? Na mitume.
Na mitume.
Mungu kamaliza kufanya kazi na nani? Na Yesu na wengine wote.
Mm.
Sasa anayekuja ni nani sasa, ambaye mwenye mwili, ambaye atakaye kuwa na mwili, ambaye Mungu Baba sasa atakaa ndani ya ule mwili ili aje aikomboe dunia.
Mm. Mm.
Ndipo Yohana akaonyeshwa, njoo, akaenda kuonyeshwa mtu amekaa kwenye kiti. Umeona? Amezungukwa na watu.
Mimi naomba sasa, sio nitakuwa nakupeleka mbele au nakurudisha nyuma, lakini kwa vyovyote.
Wewe yani utakachoniuliza tu. Yaani kwanza umeniuliza point nzuri mno, ili Watanzania waelewe.
Kwenye kitabu hicho cha Yohana, ni Yohana 14 mstari wa 16, umeandikwa hivi.
Ufunuo.
Yohana, sio Ufunuo, hii ni Yohana. Imeandikwa hivi: nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17 anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, na ukaendelea. Wewe hiyo concept hapo unaielewaje?
Hivyo ndivyo ilivyo sasa. Sasa hapa alikuwa anasema ni Kristo.
Mhm.
Maana Yohana hawezi kutoa msaidizi.
Mm.
Huyo ni Mungu ndani ya mwili wa Kristo Yesu.
Ndio.
Huyo Roho sasa ambaye amesemwa hapo nitawapa. Kwa sababu Kristo yeye alikuwa ameshamaliza nini?
Mm.
Kazi.
Mhm.
Na aliyekuwa anaongea hapo sio Yesu, ni Mungu Baba aliyekuwa ameuvaa mwili wa Yesu Kristo.
Mm.
Huyo Roho sasa ambaye anakataliwa leo ndio huyo aliyekaa ndani ya Zumaridi leo. Sidhani kama unanielewa.
Okay. Mhm.
Na ndio maana leo Zumaridi anafanyaje? Anapingwa na kukataliwa.
Mm.
Lakini matendo yake yanajitambulisha kabisa kwamba huyu ana Mungu. Umeona?
Mhm.
Ukiona watu jinsi walivyokuwa wagonjwa nini wanapona, unaona?
Ndio.
Na yani wote wanaokuja wagonjwa, vidonda nini wanapona.
Mm.
Huyo Roho aliyetabiriwa hapo nitawapa. Hasa kama Yesu yeye walikuwa wanajua kama atarudi yeye mwenyewe Yesu duniani.
Mm.
Kwa nini tena aseme vile pale? Nitawapa atakayewasaidia na atakataliwa.
Mm. Mm.
Na ndivyo ilivyo. Ina maana tayari roho imeshuka. Sasa wenyewe wanadamu, tatizo la wanadamu wanataka wamuone, wauone mwili wa Yesu.
Kwa maana hiyo ukisema hivyo, manake unachojaribu kutuambia ni kwamba Yesu anafanya kazi kupitia wewe
Ndiyo, yani roho sio Yesu, Mungu Baba aliyekuwa amekaa ndani ya mwili wa Yesu. Unajua mimi nina mwili huu, lakini Diana, lakini ndani yangu sasa kuna roho.
ambao ni Diana.
Umeona? Ambaye huyo roho alitenda kwa Kristo.
Okay.
Kristo akauvua mwili, akafa, akaenda, hiyo roho ikaenda mbinguni.
Mhm.
Baadaye sasa hiyo roho iliyoenda mbinguni sasa imerudi, imekaa ndani ya mwili wa mwanadamu.
Mhm.
Hiyo roho sasa ndio wanafanyaje? Ndio wanaoikataa. Na Mungu hawezi akarudi kwa jina ambalo ameshatenda kazi akamaliza nalo. Lazima aje na jina jingine jipya, maana hilo jina tayari limeshachafuka.
Ndio likaja jina Zumaridi.
Zumaridi.
Maana ya Zumaridi ni nini?
Umeona? Maana ya Zumaridi ni dini la samani, ni kitu cha samani.
Mm.
Umeona? Kwa mfano kama mimi ni wa samani.
Mm.
Umeona? Na wanakuja watu wagonjwa, mtu hajiwezi, anafanyiwa maombi, anapona.
Mm.
Ni maana huo ndio usamani wangu mimi. Mimi sio usamani wa kimwili, usamani wangu mimi uko kwenye roho.
Mm.
Yaani roho ndio nilichokibeba ndani ni kikubwa, na ndio huyu anaitwa, nijitambulisha, naitwa jina, naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Kile ulichobeba ndani yako.
Sasa jitambulishaga hivyo.
Mm.
Naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Siwezi nikaacha kusema hilo neno kwa sababu Mungu yuko ndani yangu mimi.
Mm.
Umeona? Kwa sasa ngoja nimalizie kwa mitume.
Mhm.
Kwa mitume wa Yesu walipomaliza kazi, Mungu alinyamaza kimya duniani jamani. Kimya.
Lakini alituachia Roho Mtakatifu.
Eh?
Alituambia wakati Kristo anaondoka, alituambia kwamba atatupatia msaidizi ambaye yeye atakaa ndani yetu na atatusaidia katika yote.
Eh. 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 Sasa yule Mtakatifu alimwacha alikaa kwa nani sasa?
Mm.
Huyo Salom aliyeachwa alikaa kwa nani? Kwa sababu Roho Mtakatifu aliyeachwa lazima akae kwa mtu huyu.
Mmoja.
Sio wengi.
Sio kwamba anakaa kwa kila mtu aliyeamini jina la Kristo.
Hakuna, hapana. Hamna. Ndio maana unakuta mtu anasali sana, anaomba sana, majibu hayapati, matokeo yake anakwenda kwa mganga wake kwenye kupata msaada.
Okay. Mm. Kienyeji. Mm.
Umeona?
Mm.
Mungu tangu mwanzo anainuaga mtu mmoja.
Mm.
Akishakaa ndani ya yule mtu mmoja sasa, maana Mungu ni mmoja, mbingu ni moja.
Mm.
Umeona? Mbingu ni hii na Mungu ni huyu na roho ni huyu.
Moja. Mmoja. Ni mmoja tu.
Kwa hiyo roho anakaa ndani, yani roho wa Mungu anakaa ndani ya mtu mmoja. Yule mtu mmoja sasa ana watu watakao muamini. Ni kama vile kipindi cha Kristo.
Mm.
Kristo alikuwa peke yake.
Mm.
Kabla ya Kristo alikuwepo Daudi. Daudi alikuwa peke yake. Lakini Daudi alizaa watu wengi mpaka na nani walitoka kwa Daudi.
Mm.
Umeona Yesu alizaa watu wengi sana waliomsadiki na kumwamini. Kwa wale waliomwamini Yesu walipokea nguvu ya Yesu.
Mm.
Kwa hiyo roho aliyeachwa amekuja kutafuta mwili duniani sasa, akaingia ndani ya Zumaridi.
Mm.
Kwa hata ule ujasiri ndio uonaga ninauonyesha ule ujasiri kwanza, kwa mfano kwa sasa nimetoka gerezani.
Mm.
Lakini angalia nilichokisema pale Jumapili.
Mm. Tutafika huko.
Umeona?
Tusiende sana, tubaki hapa, alafu huko tutafika. Mm.
Yaani ule ujasiri ninaokuwa ninao mimi, yule anakuwa ni roho ambaye iko ndani yangu mimi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani kwa akili yangu mimi, yani siwezi kuwa na ujasiri kiasi hicho ambacho wanachoniona Watanzania na dunia nzima kwa ujumla.
Mm.
Bali nikisha kanyaga tu pale madhabahuni, tayari yani kuna roho fulani ambayo inaingia ambayo inaniongoza kwa kila kitu ninachokisema pale madhabahuni.
Inakujia. Kwa hiyo unakuwaga sio wewe.
Sio mimi. Hapana, sio mimi. Ni roho. Yule yule stari yacho na Mungu ambaye Kristo alisema nawaachia roho.
Mm.
Ndio huyo huyo sasa ambaye anakaa ndani ya mwili wangu ndio anayekuwa anafanya mambo yote haya.
Okay. Haya, tunaendelea. Tuko na Mfalme Zumaridi jamani, yako mengi tutaendelea kujifunza hapa, lakini tunaendelea kujifunza, tunaendelea kufahamu zaidi katika yale ambayo tunaendelea kuzungumza. Mfalme, kwa nini unajiita mfalme?
Najiita mfalme kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Na hiyo pia Mungu aliniambia wewe ni mfalme. Kwa sababu mimi Mungu mfalme niko nimekaa ndani yako, ambaye ni roho.
Mm.
Niko ndani yako. Kwa hiyo nikijiita malikia ina maana nitakuwa nimepoteza yani kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninapojiita mfalme, mfalme na tunajua mfalme ni mwanaume.
Mm.
Umeona mwanamke hawezi kuita mfalme.
Mm.
Ila mwanaume ndiye anaitwa mfalme. Kwa hiyo ninapojiita mimi mfalme, ninaita kilichoko ndani yangu.
Mm. Mm.
Umeona? Naita kilichoko?
Ndio, ndani yako.
Naita kilichoko ndani yangu mimi.
Mm.
Mfalme Zumaridi.
Mm.
Zumaridi mimi sio jina langu. Zumaridi ni jina, ni Diana.
Jina lako ni Diana. Mm.
Zumaridi ni jina ambalo Mungu alinipa la kazi la kusaidia watu, la kuwakomboa liko katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa ninapoita mfalme ninaita roho aliyoko ndani yangu ili asaidie wanadamu.
Okay.
Nikiita malikia maana nimepoteza nguvu ya kuwasaidia wanadamu.
Ile iliyoko ndani yako.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.